Yaa Salaam TV.
Tauritha, kurithisha mandhukiri waliotajwa, biman laisa fihi maniun, kwamba ikuwa hawana kizuizi, min qatlin, miongoni mwa kuua, au ikhtilafi dain, au tofauti ya dini, au riqin, au kwa utumwa. Yani sheria ya sunna, hadithi za Mtume Muhammad zimeeleza kwamba waweza kurithishwa hawa kwa mtu ambaye hana kizuizi cha kuua. Maanake kama mtu ameua yuko ndani ya familia, harithishwi huyu, hapati mirathi, ima kwa kusudia au kwa bahati mbaya. Kama yule mtu alomtia operation, mimi babangu mimi nitamfanyia operation mwenyewe, fanya operation mwenyewe, wewe akafa pale pale, wewe ambiwa hurithi, umemuua babako kisheria, wewe umemuua babako, hata kama nia yako si kumuua, lakini wewe umesababisha kufa babako, hurithi.
Au umenunua gari, au umenunua gari.
Au umemwendesha babako ukampiga chini mpaka akafa baba.
Kitonga, kitonga huko.
Baba akafa, wewe hurithi ambaye umemuua wewe. Sawa sawa, sheria ya Kiislamu. Au ikhtilafi dini, au mwingine karitadi, hayuko katika Uislamu, harithi huyo, hatuwezi kumrithisha. Sawa sawa. Au likin awali utumwa. Utumwa pia harithi.
Sasa hiyo shekhe, hiyo ya kumuua kwa labda waendesha gari ni kwa kukusudia ama hata kwa maajali ya barabarani?
Hata kama ni ajali. Ndio hiyo nakwambia, kama hiyo operation.
Wewe si ndio uliendesha ile basti?
Wewe si ndio uliofanya operation.
Ndio hiyo hiyo, ndio wewe wahusika.
Sasa ni operation.
Hata kama sio ulioendesha, lakini ulisababisha yeye muende naye, uende naye katika hiyo gari.
Sio yaani ndio kusema alimpeleka hospitali pia itakuwa kazi hiyo. Itakuwa kazi hiyo. Maana leo umehusika katika lile jambo. Sasa lile jambo lenyewe umeingia katika.
Mimi naona Sharifu, mwisho mwisho ungeruhusu maswali moja mbili hivi ili kama changamoto, manake
Kwani watu waweza kusubiri hapa bwana?
ni kwamba hawa watu wenyewe ndio kama hivyo.
Hapa asema fala yarithu almuslimu alkafira, hamrithi muislamu kumrithi kafiri. Maana kuna mijitu humu, kwa vile mijitu yao mikafiri ina pesa, basi hajali litamnyenyekea hilo likafiri hilo. Watu walivyokuwa wasiwe hivyo. Muislamu hamrithi kafiri, tuko pamoja eh? Wala yeye haturithi sisi.
Akileta
Akileta yeye ni baba, ukila ni baba yule, tutazungumza mirathi sisi. Yule babake kama vile kama ilivyokuwa ni wewe baba yako ni kafiri, lazima umfanyie wema vile vile, umpeleke hospitali, umlishe, umtizame, wakisha anakula vizuri. Baba yako kafiri, sasa msimamie, ni haki yako wewe
Lakini humrithi. Lakini humrithi.
Lakini humrithi, hata kama ni tajiri kiasi gani hutamrithi wala yeye hatakurithi.
Kama nasema kama kaandika yeye kuwa nini wewe upewe sehemu fulani kama hiyo.
Kaandika, itakuwa sio kurithi huko, itakuwa ni hela tu umepewa. Tumezungumza jana, kuna hiba, kuna nini, ni hiba, wasia. Tilka hududullah, hizo hukumu zilizotajwa za mayatima na yanayofuata baada yake ndio mipaka ya Mwenyezi Mungu, mipaka ya sheria za Mwenyezi Mungu. Sharai'uhu, ndio sheria zake, allati, sheria zake ambazo haddaha liibadi, ameziweka mipaka kwa waja wake, liyamalu biha, ili watu wazifanyie kazi. Hizi sheria Mwenyezi Mungu amezileta ili watu wazifanyie kazi. Wala yataduha, wasipetuke katika ile mipaka ya Mwenyezi Mungu, wasipetuke watu. Waman yuti llaha wa rasula, sikiliza maneno matamu sasa. Yeyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mmekuja mali, baba yenu mzazi wenu amekufa, mkamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake katika yale mambo, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Sasa Mwenyezi Mungu atawaingiza nyinyi katika mabustani, katika pepo ambazo hupita chini yake mito, khalidina fiha, hali ya kudumu humo milele. Wa dhalika alfawzu alazim, Na huko we ndiko kufuzu kuliko kukubwa kabisa. Hakuna kufuzu kama mtu kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu akamuingiza katika pepo, pepo ambazo zimesifiwa kwamba zinapita chini yake mito, hali ya kudumu humo. Uzuri wa pepo ni kwamba khalidina fiha, hali ya kudumu humo milele milele ngoma. Si nyingine khalidina fiha abada, milele milele ngoma, sisi nasema Dhalika, huko ndio kufuzu. Kufuzu ni kupata pepo, sio kupata pesa ulimwenguni alafu ukaenda motoni, haina maana. Kufuzu ni kuingia peponi. Umesugua hapa we na ibada zako alafu ukaenda peponi, hiyo ndio raha. Lakini ni upumbavu mkubwa hapa, wewe hukupata kitu na kule nako hupati kitu. Kwa nini? Sisi maskini tukiwa tujikaze sana, tupambane kwamba tukifa hapa tuingie peponi, ndio fauzul adhim hiyo. Wafakana Allahu lima yuhibbu Allah. Hii aya inaunganishwa na aya nyuma aliposema, waman yuti llaha wa rasulahu yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim. Hii ni kuonyesha kwamba kumtii Mwenyezi Mungu ndio kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa maelezo kwa ujumla, alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo anaeleza kwa upambanuzi wake. Kwa mfano wa hilo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema watu waswali swala tano. Sasa namna ya kuswali, kipindi chake na nini, watu wanapeleka katika hadithi, utapata uchambuzi wake. Watu watoe zaka, ufafanuzi wake anakuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watu wafuatilie vipi utoaji wa zaka, kiwango chake na nini. Hii ndio mambo yanayokuja kwamba ukimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, maana wote wako kwenye daraja sawa katika kutiiwa. Hii ndio maneno ya jana na ndio ya leo. Mwenyezi Mungu asema katika nyingine, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyoamrisha mtume fakhudhuhu, kama taneni nayo, wama naha ankum, aliyokataza mtume fantahu, komeni msiyafanye yale mambo. Hapa ndio maamrisho ya kwamba Mtume Muhammad akiamrisha jambo ndio ameamrisha hivyo, ndio watu wafanye. Akataza jambo, katazikeni. Totofautiana na wale jamaa wakisema mtume hakufanya, hapo sasa twakinga ngumi. Kwani haya ina aloliacha mtume msifanye? Mbona sioni? Naona alolifanya, alolikataza. Aloliwacha haikutajwa, aloliwacha mtume haikutajwa. Hilo latizamwa katika, lapimwa katika mizani ya kisheria, aliliwacha kwa nini? Kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hali vitunguu saumu, hali vitunguu maji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shaekewa kwenye meza ya chakula alafu akaviacha. Je, ni haramu vile visiliwe? Sio haramu. Sasa bwana, yeye akasema harufu zake ni mbaya, utakutana na watu utakuwa na harufu mbaya katika mdomo, mimi sitaki kuvila vile. Nimevichukia tu. Si haramu. Kwa hiyo sio kila alichokiacha mtume hakifanywi, ndio maana yake. Kilichoelezwa ni alichokiamrisha kifanywe, kilichokatazwa kiachwe. Tuendelea. Waman yasi llaha, na yeyote mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake, wayataadda hududahu, na akapetuka mipaka ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, akapetuka mipaka yake, yudkhiluhu naran, asa Mwenyezi Mungu huyu tutamuingiza motoni. Yudkhiluhu nara, atamuingiza motoni, khalidan fiha, hali ya kukaa humo milele motoni. Walahu adhabu muhin, na ana yeye na anastahiki yeye adhabu yenye kunyongesha. Anastahiki mtu huyo aliomuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake Na akapituka mipaka ya Mwenyezi Mungu, anastahiki yeye kupata adhabu yenye kunyongeshwa. Dhu ihana. Sasa sema ru'iya fi dhamairi fi al-ayataini lafdhu man wa fi khalidina ma'anaha. Yani wale watu ambao kwa wamesoma soma nahwu kidogo. Katika dhamiri hiyo zilizotumika hapo imechungwa katika dhamiri katika aya ya mbili lafdhu man. Man inatumika kwa wengi na wachache, man hiyo hiyo. Kwa katika dhamiri hiyo imesema, asema man yuti'illah, si ndio eh? Mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, na pia yatafsiriwa wenye kumtii Mwenyezi Mungu. Sasa katika dhamiri hii hapa asema imetumika wala asema yudkhiluhu, maana yake imetumika ile man kwa dhamiri ya mmoja, akasema yudkhiluhu jannat. Man imetumika dhamiri ya mtu mmoja, sawa sawa eh? Dhamiri ya mtu akasema yudkhiluhu jannat. Lakini huku mbele sasa wa fi khalidina, akamwisho asema khalidina. Mbona akasema khalidina ya wengi? Ile imetumika maana ya mani. Mani ina maana ya watu wengi pia. Kwenye khalidina akatumia wengi, huku mwanzo sema yudkhilhu, akaingiza dhamiri ya mtu mmoja. Hii ni katika mambo ya kutia ladha Qur'ani, yani kuonyesha Qur'ani lazima isomwe, isomewe kwa ndani kabisa. Hii inaitwa itifati, ni wanaita eh? Amebadilisha badilisha, ni katika raha ya ni uhodari wa kutoa maneno, wa kufikisha ujumbe. Haya, tunakwenda haraka haraka, kuna mambo mazito leo hapa. Asema wallati yatina alfahishata. Hapa ndo pali njoo njoo kwa wanakaa huko. Wallati yatina alfahishata min nisaikum. Sikizeni vizuri jamani, hii darasa ya wahusu nyinyi. Na wale wanawake ambao yatina alfahishata, wanafanya madhambi, madhambi ya zina, sawa sawa eh? Na wale wanawake ambao yatina alfahishata, wanafanya uovu, uchafu. Katika Qur'ani mara nyingi fahisha inakuwa ni zina, kama alivyosema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan.
Kwa sasa.
Sasa ile fahisha mara nyingi ikija kama hivi katika neno, ikielezwa fahisha moja kwa moja ina maana ya nini? Ya zina. Sasa Mwenyezi Mungu asema wale wanawake ambao wanatenda uchafu wa zina, min nisaikum, katika wake zenu, katika wanawake wenu, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, takeni ushahidi, takeni ushahidi dhidi yao kwa wanaume wanne katika nyinyi. Ndio mirrijalikumul muslimina, katika wanaume wenu wale Waislamu lazima wapate ushahidi, ni kweli kafanya uchafu wa zina huyo mwanamke, mpaka mpate fastashhidu, takeni ushahidi. Tafsiri msiseme fulani bwana mmemuona bwana, unaona akaingia naye guest bwana kabisa bwana, baadaye katoka naye guest. Fastashhidu ni mpaka utake ushahidi, kitendo kimeonekana, kitendo kile ndio sasa huyu kafanya uchafu. Sawa sawa.
Sasa mwalimu
Nani? Bado tuko ni mapema mno, ni mapema mno. Jikaze kwanza
kaingia naye gesti ukushuhudia ile, lakini kaingia naye kakaa naye alafu kaaba
eh? Kaa naye baada ya nusu saa masaa mawili akatoka. Si ndio hapo sema mimi sasa waelewa maneno gani? Mimi sishamaliza. Haya. Alafu akatoka.
Si umesema kwa patakiwa patikane watu wanne?
mpaka hiyo kufunga bodi ya kufunga bodi hapo kwenye kufunga bodi hapo.
Patakiwa ushahidi. Kwani mwata
Haitoshi ile.
Ile kumwona kaingia masaa mawili matatu akatoka.
Ile kuingia ndani naye masaa matatu alafu akatoka haitoshi kwamba yule kafanya zina, mpaka ushahidi wa wanaume wanne. Hapo hakuna maelezo mengine hapo.
Hapo kwa ufupi ni kwamba tumekwamishwa.
Huwezi kumpeleka kwa hakimu ukasema huyu bwana kazini huyu.
Ndio lugha safi.
Kwa nini? Umemuona bwana kaingia saa ngapi mpaka saa ngapi na fulani.
Sasa Saidi, wewe kwako barabara saba, mke umekwenda mkuta nguvu mali ndani ya gesti, yuko atoka na jamaa mpiga mabusu, we bado tu ataka watu watano.
Hizi nimesema leo nataka
Ndio mwatukwamisha. Ndio maneno anavyosema ndio, lakini kukwamishwa. Mabusu hapa nguvu mali naye barabara saba. Wala kukwaga. Ndio maana ukasema leo kupiga
asema waishtaratu fi shahada, kunashuhudiwa katika ule utoa ushahidi, antakuna mutahida, kuwa mmoja wakati, yani wote waseme ilikuwa kweli ni saa 4, waruya na kuona, wa makana na mahali. Falau ikhtalafa shay'un min dhalika, lau litofautiana chochote katika vitu hivyo, huta shuhudi, mashahidi ndio watapigwa hadi. Wamemtukana yule mtu wa watu maskini, Wamemtukana wao waliotukana wao. Haya, asema fa in shahidu alaihinna, asema fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti, wakishuhudiliwa kwa hilo watu wanne wanaume Waislamu wakashuhudia kwa hilo, fa amsikuhunna fil buyuti, hukumu Mwenyezi Mungu asema wazuieni katika nyumba, wazuieni nyumbani, wamtani'uhunna wamna'uhunna min mukhalatati nnasi, wazuilieni na kuchanganyikana na watu. Wamna'uhunna, na wazuilieni hao wanawake hao, min mukhalatati nnasi, na kuchanganyikana na watu. Ndio sheria imesema kuna kutoka hapa, kuna kwenda shule wala kwenda wapi. Wakaendani hao hata yatawafahunna almaut, mpaka wawafishe wao malaika wa mauti, wakae mpaka wafe mundani, kuna kutoka. Au yaj'ala Allahu lahunna sabila, au Mwenyezi Mungu afanye kwao wao njia nyingine ya kutoka. Kama iko chechezo ya hospitali tena haya, lakini hakuna kutoka mpaka afe. Tuko pamoja jamani?
Sasa muda huo bado ni mkeo au
bado.
Eh?
muda huo ambao tayari ushafumania uko naye ndani hapo, asitoke mpaka afe, anakuwa ni mkeo au
Au kwa babake, yuko babake.
Kwako wewe, kwa mwambie muache hapo. Hapo hujaambiwa muache. Ukumwacha hujakatazwa. Lakini tunasema umemuona, umemshuhudilia, mweke ndani asitoke mpaka afe humo ndani, asitoke tena. Ndio sheria. Kwa tumwambie muache. Ukati muache sawa. Ni sheria yako wewe, ni hiari yako. Kwani akafanya hivyo tu ndio achwa?
Yaani hicho kitu cha kawaida.
Ukiona wewe kwamba huwezi kuvumilia, mzuie ndani mpaka afe ndani. Ukiwa huwezi, haya unaruhusa kumwacha. Watu wacha kupika tu bwana, kufua tu. Ije kuwa jambo kubwa na hiyo. Umiru bidhalika awwal alislam, waliamrishwa hilo mwanzo wa Uislamu. Thumma ja'alahunna sabila, kisha Mwenyezi Mungu akawekea njia. Njia iliyotokea ni ipi? Bijaldil bikri, kwa kupigwa mboko bikra miatan, kwa fimbo 100. Ikaja amri sasa, mwenye kuzini akiwa ni bikra anapigwa mboko viboko 100.
Hapo pana swali kidogo.
Wataghribiha, na ama wataghribiha ama, na kumsafirisha nje mwaka mmoja.
Tagharibu, kumpeleka mji mwingine kwa mwaka mmoja, ndo adhabu yake, akiwa ni bikra hajaolewa.
Huyu hajaolewa.
Sio hajaolewa.
Bikra si hajaolewa.
Ndio swali linakuja, hiyo bikra utaijuaje wakati kila ndani na
Bikra hajaolewa.
Sharifu, hii sio sheria ya waliolewa,
nini?
Hii si bikra.
mwanamke vile.
Bikra hajaolewa.
Kweli watu
Kuna hajaolewa tu, kwani siku hajaolewa pia, lakini haya.
Mtu ni mkeo atabaki na bikra mpaka lini?
Sasa hii ni hukumu am. Sasa sheria iliyokuja sasa kwa Uislamu, mwanamke kama ni bikra amefanya zinaa, sawa sawa, atakiwa afanye nini? Apigwe viboko 100.
Sasa utaijuaje bikra?
Kwa hapo aliolewa, hapo aliolewa hapo.
Eh? Kama ni wa shule enda 30 huko jela.
Warajmul muhsana, na sheria ni kupigwa mawe mpaka kufa yule mwanamke au mwanamme aliyoolewa.
Lakini
Mwanamke aliolewa apigwa mawe mpaka afe, ndio sheria ya Kiislamu, pigwa mawe mpaka afe. Sasa umesema
Marehemu watupu humu ndani.
tafadhali bwana, tafadhali bwana, watu hawaendi hivyo.
Tubu ila Allahi taubatan nasuha.
Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi, lamma bayyana al-hadda, zamani alipoweka wazi Mwenyezi Mungu hadi, qala, akasema Mtume alipopewa habari hiyo akasema, khudhu anni, khudhu anni, chukueni hukumu kutoka kwangu mimi, chukueni hukumu kutoka kwangu mimi. Kad ja'ala Allahu lahunna sabila, sasa imepatikana kwa Mwenyezi Mungu njia. Sababu njia ilikuwa kwanza wawekwe ndani tu nyumbani, alafu Mwenyezi Mungu akaleta sheria kwamba hukumu sasa sikuwekwa ndani tena, hukumu sasa ni kupigwa mawe mpaka wafe wanawake waliozini. Hapa tuna wanawake waliozini. Sasa akiwa ni bikra fimbo 100, akiwa fimbo apigwa na mwanamume sawa sawa, so apigwa ni mtu kama mimi, apigwa na mwanamume sawa sawa, na mijeledi kweli kweli. Hapa tuzungumzia wanawake, hatujakuja kwa wanaume bwana. Hapa tuzungumzia wanawake tu.
Kidogo ukazifunga pamoja 100 ukampiga
Ndio hadithi basi, rawahu Muslim. Moja moja mpaka 100 bwana. Tukutia adabu sisi ile asirudie tena. Umesikia bwana? Tumpige 100 yule akatike katike mpaka awe hana hamu tena kufanya.
dharura za mia ni ile watu ambayo hafifu inafungwa inapigwa, kama ni hafifu watu.
Lakini tukiwa watu watizamwe wakifanyiwa hivyo sawa sawa hawatarudia tena.
Karibu hapa uliposema kwenye bikira, watu wengi imewachanganya, manake watu wajua bikira ni mtu ambaye hajaingiliwa. Sasa afanyaje zina alafu ndo hebu tuliwekee vizuri.
utajuaje kama ni bikira huyo? Udalili.
Kuna bikra za Wachina zinazotengenezwa pia huko.
Mwanamke ambaye hajapata watii wa halali,
Ziko, unatoa pesa unaona kabisa bikra kabisa.
mwanamke ambaye hajapata watii wa halali ndio bikira katika madhehebu ya Shafi.
Katika sheria ya Kiislamu, madhhabu yetu sisi ya Imam Shafi ni kwamba mtu ambaye kuwa hajapata wati wa halali, unaelewa? Akipata wati wa halali akiingiliwa, lakini hata kama hakupata ameingiliwa yule, sio watu ya halali, pia itakuwa hana bikra. Imeelezwa katika Al-Miftah Babi Nikahi kwamba bikra yule ambaye kuwa imevunjika ile bakara yake kwa wati wowote, ima wa halali au wa haramu. Imekuwa iko wazi, iko wazi. Sisi hatutaki kueleza mambo kama haya, inajulikana.
Hapa sema hukman kwa ihata, sio ile kwa ilivyo hukumu. Yule ambaye hajapata watii halali ndo atapigwa vifungo 100 kwa hukumu, si ndio hivyo?
Hukumu
Ila baada ya kuwa bikira akapata, hata kama kabakwa, ina sio kukubali hivyo, lakini hajaolewa, iwe ipo haipo, habari
najielewa. Walladhani, hukumu ya pili asema na wale ambao sasa hapa kuwa makini hapo wasomaji. Walladhani, na wale wanaume wawili, yatiyanihima, Wanaoleta uchafu wa zina, au liwati au liwati, minkum, katika nyinyi wanaume. Hii aya hii yazungumzia sasa wanaume wawili, walladhani, na wanaume wawili, yatiania, wanaoleta uchafu wa zina au waliwati, minkum, katika nyinyi, ai minkum minarrijali, katika wanaume, faadhuhuma, waudhini, bisabi, kwa kuwatukana, wadharbi, kwa kuwapiga, biniali, kwa viatu, pigeni.
Hayo mambo
Fa intaba, wakitubia, minha, na hayo, wa aslaha, wakafanya matendo mazuri, faaradhu anha, wacheni kuwaudhi. Inna Allaha kana tawwaba rahima, hata Mwenyezi Mungu awe ni mwingi wa kukubali toba kwa mwenye kutubia, rahima, ni mwenye huruma mno. Wa hadha mansuhun bil haddi, na hii pia hukumu hii imefutwa kwa haddi, aya hii imefutwa kwa haddi. In urida biha zina, ikusudiwa kuzini. Wakadhaa in urida biha liwat, na vile vile ikusudiwa liwat, wanaume kwa wanaume, ndio ubasha huo, inda Shafii, mbele ya Shafii, Imam Shafii. Lakini almaf'ulu bihi la yurdamu indahu, maf'ulu mwenye kufanywa hapigwi mawe. Mshafi anasema hivi, apigwa mawe ni yule basha, sio yule, sio shoga. Wa in kana muhsanan, akiwa ni muhsan, akiwa ni mwanamke muhsan ambaye kuwa aliolewa, bali yujladu, la yurjamu indahu wa in kana muhsan. Sawa, hiyo ni ghaia. Akiwa yule mwenye kufanywa hapigwi mawe mpaka kufa, ajapokuwa ni muhsan, ajapokuwa ameoa, wati wa amepata wati wa kisheria, bali yujladu, bali atapigwa fimbo, wa yugharabu, na atahamishwa kupelekwa ugenini. Wa iradatu liwati, na hii aya kukusudia liwati adhhar, iko dhahiri zaidi, bidalili, kwa dalili inayosema tathniyatu dhamiri, kwa tathniyatu dhamiri ile walladhani. Walladhani ni dhamiri ya wanaume wawili, wale ambao wameleta, wanaume wawili walioleta, sawa sawa, walioleta wanaume wawili walioleta uchafu katika nyinyi wanaume, ile wafahamisha kwamba hii ni liwati iliyokusudiwa hapa. Wal awwalu, na ya kwanza ile kusema ikusudiwa ni zina, ikusudiwa zina, arada zani, kusudiwa mwenye kuzini, wazaniat mwanamme na kuzini mwanamke, ndio waladhani wawili, zina mwanamke na mwanamme. Wayarudduhu tabyinuha bimin, asema na inarudishwa, anajibiwa huyo, anasema kwamba ile waladhani ni mwanamke mwenye kuzini, mwanamume mwenye kuzini na mwanamke mwenye kuzini. Yani hapa wanachuoni hapa wajibizana kwamba hii waladhani ni wanaume wawili waliofanya liwati, wengine wanasema ni mwanamke mmoja na mwanamume mmoja kufanya zina. Sasa yule wa kwanza asema hii ya kusudiwa ni wanaume wawili, kwa sababu waladhani ni wanaume wawili. Yule asema ladhani inawezekana mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Sasa ajibiwe yule aliyosema mwanamke mmoja, asema kwamba ile asema kuwekwa wazi kwao bimin, kwa ile min ambayo ni almuttasila yenye kuungana bidhamiri rijali, kwa sababu minkum, ile minkum ni katika wanaume. Kwa ile waladhani ni hii aya ya ubasha hii, haina mambo mengine, ni hii tu. Hakuna mwanamke na mwanamume, hii ni mwanamume na mwanamume mwenzake afanya machafu.
sasa. Said, mbona anaonekana kwamba hawa hawapewi adhabu yote hawa, eh?
Imeeleweka nadhani. Itakuja, nitakuelezea.
Manake itakapokuwa hawapewi adhabu yote ni kwamba mwampa nafasi Tundu Lissu.
Itakuja. Waruduhu la tabiinuhuma bimini mutasil dhamir rijal wasirakuhuma fil adha, na kushirikiana mwanamume mwanamke, mwanamume kwa mwanamume katika maudhi, wa tauba, Na kutubia. Walirabu wa huwa mahsusun birrijali, ile wanasema fa'radu anha, si fa intaba wa aslaha fa'ridu anhuma, si ndio? Ile asema na kushirikiana kwao hao wawili katika maudhi, kuwaudhiwa na kutubia na iradhi, fa huwa mahsusun birrijali lima taqaddama fi nisai min alhabsi, watangulia katika surati Nisai nako ni kufungwa. Sasa tuzungumzie ile hukumu ya hawa wanaume. Asema Sheikh Fuad kama aona adabu yao ni ndogo hapa. Nasema hadha huwa madhhabu Imam Shafi'i, kwamba wapigwa viboko bikra miaka viboko 100 na wanatoroshwa, wanapelekwa nje ya mji kwa mwaka mmoja. Wa inda Malik, Imam Malik asema na ataghribu khasun bidhakar, kuwekwa mbali na mji hawa ni wanaume tu, wanawake hawapelekwi mbali, kwa sababu mwanamume akiwa naye ni bikra naye hajaoa, mwanamume hajaoa sasa
Kamchukua mwanamume mwenzake, kachukua mwanamke.
hii kachukua mwanamke huyu akimchukua mwanamke huyu pia hupigwa viboko 100, lakini huyu mwanamume hapelekwi mji mwingine. Sawa ndio.
Apelekwa.
Mwanamume ndo anapelekwa katika mji mwingine mwaka mmoja, lakini mwanamke hapelekwi. Imam Malik asema hivyo, atagharibu khasun bidhakari tu, ile kupelekwa mji mwingine kwa mwaka mmoja ni kwa wanaume tu, mwanamke hapelekwi mwaka mmoja. Sawa Rawahu Muslim. Watamam asema watamamu thayibu turjamu, na ukamilifu wake akiwa ni thayib mwanamme au mwanamke, mwanamme kishaoa au mwanamke kishapata watu hiyo halali ni thayib, huu turjamu, apigwa mawe mpaka afa. Mwanamke kama ameshaolewa kishapata watu halali, au mwanamme kishapata watu halali, basi anafanya nini? Anapigwa mawe mpaka kufa, ndio ukamilifu wake. Ikiwa hawajaolewa wala hawajaoa, hawa wanaitwa wanapigwa viboko 100 na kupelekwa nje ya mji kwa mwaka viboko 100 na kuwekwa nje ya mji mwaka mmoja. Sawa sawa.
Sasa huko nje ya mji kuwekana mahali maalum wanapelekwa.
Wanakuwa chini ya usimamizi wa wilaya kule.
30.
Mwaka
6.
jaribu
Mbele sababu tunazungumza hizi hukumu.
hapo
Amesema inda Shafi wa inda Malik yurjamu lait mutlaqa. Imam Shafi yule mwenye kufanya liwati anapigwa mawe inda Malik, wa inda Malik yurjamu laitu mutlaqa, anapigwa mawe yule mwenye kufanya liwati mutlaq wa mutlaq, fa'ilan au maf'ula,
mbali
uhsinan au lam yuhsana. Imam Malik asema mwenye kufanya liwati, mwenye kuingiliana wanaume kwa wanaume tutajaliza, au wanawake kwa wanawake, mwenye kufanya na mwenye kufanywa huuliwa. Hiyo ndio madhhabu ya Imam Malik. Tumefahamiana? Sasa sawa.
Lakini sasa madhehebu hiyo iko hapa kwetu
Inda Abi Hanifa hadduhu ramyuhu min shahiqin au ramin haitin alayhi.
wachache,
Abu Hanifa asema huyu kupandishwa kwenye ghorofa ya juu kabisa huko kilelecha, alafu akatupwa
hakutakuwa na hukumu ya kuua.
apelekwa kule gani ndefu hapa Bandari House kule au wapi, au pale Usambara pale juu kule, akatupwa chini.
Bandari House.
Wote wawili.
Wote Imam Abu Hanifa asema hivyo.
Shafi mvivu
Nadhani pamekwisha, tumemaliza hapo,
bado.
tumemaliza kwamba hawa hukumu zao ni hizo.
Imam Malik asema hivyo uliwa.
Kama kaangushwa alafu akufa inakuwaje?
Isishafu.
Eh?
Amerushwa huko kwenye ghorofa akaangushwa akufa.
Akafa.
Hakufa.
Hakufa. Ah, utafuta sehemu hapo sisi.
Sasa mbali.
Wewe mtafuta sehemu nzuri.
Yaani kama hakufa huo, mtoto sio mbali.
Umewekea magodoro nini shida?
Ndara ndara.
Asema wewe rudie tena kumrusha. Maana kama hakufa pia atakuwa kwenye hali mbaya. Katika itakuwa. Almuhimu sisi itabidi tukalidi madhhabu ya Imam Malik. Tukalidi madhhabu ya Imam Malik kwamba mwenye kufanya mubasha, mwenye kufanya na mwenye kufanywa. Mwalimu Zirai, mbona unyamaza huko?
Nimeuliza hilo swali kwamba mmemrusha sasa hajafa, fanyaje?
Tunda kwenye Imam Malik, si habari ya hajafa tushaiacha sisi.
Haya.
Ile ni Abu Hanifa kwamba arushwa kwenye, lakini sisi tutachukua Imam Malik asema huuliwa watu wao. Sasa yurjamu wakubwa mawe ya ti ti ti.
Yaa Salaam TV.